Sasa nilikuambia ninapozungumza najaribu kujenga hoja, nitakupeleka huku, nitakurudisha huku. Sasa nataka kuweka mjadala, alafu nitakupeleka sasa kwenye hitimisho. Ngoja nikupeleke kwenye majawabu ya yale maswali. GCV itafikiwa? Ndiyo, itafikiwa. Itafikiwa lini? Ninaamini kuna conditions kadhaa, kuna mambo kadhaa ambayo yanasababisha Pi Core Team waendelee kuvuta subira kidogo, lakini si kwamba imeshindikana kuifikia GCV. Sasa ingewezekana kabisa kuisababisha GCV ifikiwe na tuende kwenye open mainnet. Sasa mimi nikupe mtazamo wangu, na ninarudia tena, huu ni mtazamo wangu na sijatumwa na Pi Core Team, mimi sio msemaji wao. Huu ni mtazamo wangu binafsi, unaweza ukapingana nao, lakini ningefurahi zaidi upingane nao kwa hoja zilizoko ndani ya document halali tunazozitumia. Usiokoteze okoteze mawazo ya watu kutoka kule kule, nani kasema, nani kasema. Hapana, mimi najenga hoja zangu kwenye document zetu, kwa pia ningefurahi ujenge hoja za kunipinga kwenye document hizo hizo. Huu ndio mtazamo wangu. Iko hivi ndugu yangu, kwa mujibu wa, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo GCV itafikiwa, na hapa ninawasaidia wale waliokata tamaa, nawasaidia wale wanaoona kama mradi wetu hauendi mahali, nawasaidia wale wanaofikiri GCV haitofikiwa, kwa hiyo wakipata vidola viwili vitatu vitano wanakimbilia kuuza Pi zao. Nataka nikusaidie ili uelewe, uone kwamba swala la kufikia GCV sio swala la miaka kama wa crypto mentors wanavyosema kwamba hakuna cha GCV na wala haitatokea, na kama itakuja kutokea ni karne na karne. No, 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 no. Alafu wanatoa mifano ya hizi coin zingine. Hii ni stable coin, hii ni stable coin. Sikiliza nikupe sasa mtazamo wangu jinsi GCV itakavyofikiwa na itafikiwa very soon. Iko hivi. Swala la supply and demand kuinfluence price ya bidhaa au huduma kwa kawaida huwa ni swala la fear and confidence. Ukiona thamani ya bidhaa inapanda, ujue investors au traders wana confidence, wana imani kwamba thamani ya hiyo bidhaa itaendelea kupanda tena na tena na tena. Kwa hiyo wanashikilia hiyo bidhaa, hawaitoi, hawaiuzi. Naomba uishike hiyo vizuri, hiyo ni kanuni. Ukiona thamani au bei ya bidhaa au huduma inapanda, that interprets, hiyo ina imply, hiyo inakuonesha nini? Hiyo inakuonesha kwamba kuna a lot of confidence, kuna confidence kubwa ndani ya wale wanao participate, wanaoshiriki hilo soko kuhusiana na hiyo bidhaa au huduma. Ukiona bei au thamani ya kitu inashuka, inakuonyesha tu kitu kimoja, there is a fear of missing out. FOMO, fear of missing out. Kuna hofu ya wenye hiyo bidhaa au hiyo huduma, wanaogopa kwamba nikiendelea kushikilia hii bidhaa au hii huduma, bei itashuka zaidi. Kwa anakimbia kuiwahi bei iliyoko muda huo. Sasa kadri huyu anavyokimbia kuiwahi hii bei, anauza, mwingine naye anakimbia kuuza, supply inakuwa kubwa, yani ile bidhaa au ile huduma inakuwa inasukumizwa sokoni kuuzwa kwa wingi, yani wauzaji ni wengi kuliko wanunuzi, kwa hiyo bei inazidi kwenda chini chini chini. Hiyo ndio nadharia ya kawaida kabisa ya supply and demand. Soko linaendeshwa na confidence ya investors au traders au fear. Okay? Katika mazingira hayo, Hiyo inaweza ikatumika vizuri sana kufikia GCV. Na nitakuonyesha tu dakika hii jinsi itakavyotumika kufikia GCV. I will tell you. Pi Core team wanahitaji nini? What do they need? Haitatokea kama ambavyo ndugu zetu wanatoa hoja. Ni kweli haitatokea Pi zikakauka sokoni. Hapana. Hazitakauka kwa sababu watakuwepo tu pioneers watakao kwenda kuuza Pi zao. Pi Core team wanachohitaji sio kwamba eti watasubiri bei ya Pi kule sokoni itengenezwe na market, itengenezwe na soko, kwamba ipande kutoka senti 75 iende dola 1, dola 100, dola 1000, 10,000, kwa sababu ndicho wanachokizungumza wengi hao ma crypto mentors kwamba haiwezekani hiyo bei kupanda kwa njia hiyo mpaka ifike dola 300,000. Na ni kweli haitopanda hivyo, haitopanda hivyo, kwa sababu hiyo ni theoretical, haitopanda hivyo kama wanavyosema, haitopanda. Wasichokielewa ni kwamba that is the psychological battle. Pi Core team hawahitaji kusubiri bei ya soko ipande. Hawatasubiri bei ya soko ipande mpaka ifike dola 300,000. Na hilo sio lengo. Hilo sio lengo. Pi Core team wanachohitaji ni kutengeneza confidence. Ni kutengeneza confidence kwa wale wanaoshikilia Pi kule kwenye soko. It is just to build that confidence. Wakishaijenga ile confidence inatosha. Inatosha. So watafanya nini? Watatumia ile mikakati wanayoitumia sasa kuhakikisha kwamba Pi inaadimika. Of course haitaisha, lakini inapungua. Watakapohakikisha Pi imepungua sokoni, pamoja na kwamba bei ya Pi itaendelea kuwa iko chini, itakuwa iko chini vile vile, lakini imepungua. Sawa, tunaiona sasa hivi kwa milioni tatu, milioni 360. Ikiwa imepungua, what will happen? Ninaamini kabisa Pi wata activate source code. Yes. Lakini watapunguza, watatengeneza scarcity na demand kubwa ya Pi sokoni. Watakapotengeneza scarcity ya Pi, halafu watasababisha zile Pi zilizoko sokoni zipungue sana. Kwa upande mmoja zinahitajika nyingi sana kwa ajili ya matumizi ambayo watakuwa wameyatengeneza, wameyacreate wao kama Pi Core team. Yaani wametengeneza mazingira ya Pi kutumika, zinatakiwa zitumike. Halafu wameshashusha upatikanaji. What will happen? Bei itaanza kupanda. Wakati bei itakapokuwa imeanza kupanda, na wala haihitaji kuelekea kwenye hiyo GCV. Ikishaanza kuinuka, maanake confidence ya investors inaanza kubuild up, inaanza kubuild up. Wakati confidence itakapokuwa imeanza kubuild up, what will they do? Kumbuka Pi Core team watakuwa wameshajitengenezea jumuiya, an ecosystem. Kwa sasa tunaamini wanatafuta angalau milioni 100. Angalau milioni 100. That is what Doris Yin alituambia. If Doris Yin is the one to believe, kama anaaminika, of course tunajua sio sehemu ya Pi Core team. Ni Grand GCV ambassador, lakini Doris Yin ana information nyingi sana kutoka kwenye Pi Core team. Malengo ya Pi Core team ni kupambana kwa kipindi cha miezi mitatu, kuanzia mwezi huu wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, ikifika tarehe 28, Madam Doris Yin alishatuambia kabisa kwamba Pi Core team sasa hivi focus yao kubwa walionayo ni kuongeza users base, wale watakaoingia open mainnet. Ni kuongeza idadi ya watakaoingia open mainnet. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia open mainnet ukawa na watoa huduma na wauza bidhaa wengi na ukawa na watumiaji wa huduma na watumiaji wa bidhaa wengi ambao wana wallets zenye currency, wenye purchasing power, wana purchasing power, wana Pi kwenye wallets zao. Ukiwa nao wengi angalau milioni 100, utatikisa ulimwengu. Yaani utasababisha dunia ishtuke na dunia yote ianze kutamani kufanya hiyo miamala transaction kwa njia ya Pi. Do you see that? Hicho ndicho ambacho sasa hivi Pi Core Team wanapambana nacho. Wanajitahidi kupanua ile base ya users. Sasa wanajua wana milioni 11 tu za watu ambao wamefanyiwa migration kwenye wallets. Halafu wana akiba ya watu kama milioni 60, kwa sababu sasa hivi tumesikia tumeshafika kama milioni 70, 70 na kitu kuelekea 80 pioneers. Yes, in case ulikuwa hujui, tumefikia zaidi ya milioni 70 sasa hivi. Of course hii taarifa naitoa kwa Madam Dorisin, alizungumza siku mbili zilizopita. Alisema tumeshafika milioni 70 sasa. Sasa imagine tumefika milioni 70, lakini kati yao labda ni milioni 11 ndio wenye wallets. Pi Core Team wanapambana kuhakikisha kwamba hawa milioni wengine 60 ambao hawajafanyiwa migration, Pi Core Team hawataki kuwafanyia KYC na kuwafanyia migration haraka haraka, kwa sababu watakuwa wanasababisha supply ya Pi iwe nyingi, na Pi Core Team hawataki supply ya Pi iwe nyingi, yani hawataki kufanya migration kubwa ili Pi ziwe nyingi, kwa sababu zikiwa nyingi kwenye mifuko ya watu tutajikuta tena hao pioneers wanarudisha Pi kule kwenye exchanges. Kwa hiyo Pi wanachokitaka, Pi Core Team wanachokitaka ni nini? Waactivate tu wallet za watu hata kama hawajafanyiwa migration kabisa, waactivate tu wallet zao ili waweze kushiriki open mainnet, waweze kushiriki kutumiana na kupokea Pi. Activate wallet za hawa watu milioni 50, milioni 60 waliobaki, activate wallet zao. Sasa Pi Core Team wanaamini ndani ya hii miezi mitatu, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, ukiactivate wallet za watu milioni 50 jumlisha na wale milioni 10 na kitu, milioni 60 jumla, alafu baadaye wakawa wamejiunga walimwengu wengine kadhaa, ukafikisha hata wallet milioni kadhaa hivi 70. Wanachokiamini Pi Core Team ni kwamba watagombania hizi Pi tu kadhaa ambazo zinapatikana kwenye exchanges. Yani hizi wallet milioni 60 si hawajafanyiwa migration na wanataka kuuza na kununua bidhaa kwenye open mainnet, watapata wapi Pi za kufanyia miamala? Na Pi Core Team hawataki kufanya migration kwa spidi sasa hivi, eh? Watakachokihakikisha ni kwamba wallet za hao watu ziko active, zinaweza kushiriki open mainnet. Lakini watatoa wapi Pi za open mainnet? Watagawana wao kwa wao hizi 1.7 billion, hii bilioni 1 na milioni 700 ambazo ndio ziko unlocked. Watagawana hizi hizi, zitazunguka miongoni mwao hizi hizi watu milioni 60, 70, 80 mpaka kuelekea 100. Watazungushiana hizi hizi, you see. Kwa hiyo focus kubwa ya Pi Core Team sasa hivi ni kuongeza base, ni kupanua wigo wa wale users watakaoingia open mainnet. Wakifanikiwa hilo, hiki ndicho watakachokifanya. Angalia sasa nikuonyeshe vile GCV itafikiwa. Wakishafanikiwa kuhakikisha kwamba users wa open mainnet watakuwa wengi, wallet zimekuwa activated, wamenunua Pi kwenye exchanges, wanazo Pi mbili mbili, tatu, tano, 10, moja, ngapi kwenye wallets zao, hata kama hawajafanyiwa KYC na Pi, hawajafanyiwa migration na Pi, lakini wamefanyiwa activation na Banxa, wamefanyiwa activation na wanaweza kushiriki open mainnet. Watakapofikia idadi kubwa ya walimwengu ambao wako kwenye ecosystem ya Pi, angalia kitakachotokea. Look here. Pi Core Team wataruhusu decentralized applications, zile dApps kwa wingi wao, na makampuni na wafanyabiashara wote kwa wingi wao waanze kuwahudumia ecosystem ya Pi.
Kwa GCV. Kumbuka huko kwenye exchanges bado zile Pi zipo zinapatikana za bei rahisi, lakini sio nyingi, sio nyingi. Kwa hiyo watakachokifanya huku wata activate source code, halafu hawa wataanza kuhudumia hii community ya ecosystem. Wakati huo community ya ecosystem sio milioni 11 peke yake, wako wengi, kwa sababu kumbuka wallets nyingi zitakuwa zimekwisha kuwa activated. Kwa hiyo watakuwa wengi wanaohitaji huduma, wanazo Pi walizozinunua kwenye exchanges, wanazo kwenye wallets zao, na hao wengine waliofanyiwa migration wamegawana kidogo kidogo. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya miamala mingi. Wakati huo, kwa sababu zile decentralized applications na zile malls na zote zinazo operate kwenye Web3, kwenye blockchain ya Pi, zitakuwa zina operate kwa ile mikataba janja kwa kutumia ile source code, kwa kutumia zile smart contract kwenye source code ya Pi, zitakuwa zinatumia ile GCV ya dola 300,000. Sasa nataka uelewe hivi, upande huu wa sokoni, kwenye soko zitakuwepo Pi zinazopatikana bei rahisi, lakini ni chache. Upande huu wa ecosystem, sisi wa ecosystem tutakuwa tunahudumiwa kwa kutumia GCV. Swali langu ni hili, unadhani wale wanaoshikilia Pi, ingawa ni wachache, walioko kwenye exchange platforms, wanaoshikilia Pi zao chache, wakishaona huku kumeshakuwa activated source code, tunahudumiana kwa dola 314,159, ni nani tena atakayekubali kuiuza Pi yake kule sokoni kwa bei rahisi? Hebu niambie ni nani? Kwa hiyo sio kweli kwamba eti ili kuactivate source code ni lazima tusubirie bei ya kwenye exchange platform zipande mpaka zifike kwenye GCV. Hapana, sio kweli. Tukisema hivyo tutasubiri karne na karne, haitapanda mpaka ifike huko. Kwanza kama ilivyo kwamba haziwezi kukauka Pi kwenye platform za exchange kule, lakini pia ujue kwamba kila inapopanda bei kidogo watakuwepo wanaoendelea kuuza, kwa hiyo zitaendelea kuongezeka kule. You see that? Na unajua ukiendelea kusubiri kwa muda mrefu watu wanakata tamaa, kwa hiyo watamiminika kuuza kule wengi sasa. Na Pi Core team ni wajanja, hawezi kuruhusu hicho kitu. Kwa sababu ukichelewa sana kuactivate source code, hata kama imefika labda dola 10, dola 15, dola 50, they will flock. Hizi zilizokuwa unlocked watazimimina kule zaidi, na Pi Core team hawezi kuruhusu hicho kitu. Kwa hiyo hawataruhusu kuchelewa sana. Na kingine nilishakuelekeza, nilishakuambia kwamba haihitaji kwenye exchange platforms bei ipande. Hapana, kinachotakiwa ni kutengeneza tu confidence, ni kuwaaminisha tu wale wenye Pi zao kwamba bei itaendelea kupanda. Wakishaamini bei itaendelea kupanda, wataendelea kuhold, hawatauza. Wataendelea kuhold wakitumaini kesho bei itakuwa juu zaidi, kesho bei itakuwa juu zaidi. Kwa kadri mtu anavyoona, umeona sasa hivi watu walivyoshikilia Bitcoin kwa sababu wanajua kesho itakuwa zaidi ya hapo ilipo leo, wanashikilia. Mtu hayuko tayari kuuza leo halafu kesho aikute imepanda dola 5,000, dola 10,000. No, anazishikilia. So mtu akishaamini kwamba hii Pi inapanda, hawezi kuuza. Hata kama iko kwenye exchange kule anaona bei iko chini, hawezi kuuza. You see that? So Pi Core team hawahitaji kusubiri thamani ya Pi kwenye exchanges ipande mpaka ifike dola 300,000. No, what they will need is to build up that confidence kwa investors. Wakisha build up that confidence, confidence ikajengeka kwa investors, wakaamini kwamba Pi inapanda thamani, Pi Core team wata activate source code. Wakisha activate source code, kumbuka source code ikishakuwa activated yenyewe inaanza kuoperate moja kwa moja kutoka kwenye fixed price, fixed value, kwa sababu ile ni stable coin. Ikishaanza kuoperate from the stable price ya dola 300,000, upande huu kwenye soko, hata kama bei ilikuwa ni Pi moja kwa shilingi kwa dola 100, Hata kama bei ilikuwa ni Pi moja dola 50, wakishaona tu upande huu kwenye ecosystem, wao hawako kwenye ecosystem.
Pi zao hazipo kwenye ecosystem. Pi zao haziwezi kuuza na kununua bidhaa kwa sababu hazipo kwenye ecosystem. Lakini kumbuka ni Pi hizo hizo. You see? They can be, wanaweza kuzibadilisha zikaenda kwenye fiat money hata kama hawawezi kuzitumia, kwa sababu ili aweze kuitumia lazima awe na wallet, na zile Pi zilizoko kwenye exchanges hazina wallet ya Pi blockchain. Kwa ili aweze kutumia zile Pi kununua bidhaa kwa GCV, lazima awe na wallet ya Pi blockchain, aingize zile Pi zake mule ili azitumie kufanya miamala. Zikiwa mule kwenye exchanges, anachoweza kufanya ni kuuza zile Pi au kununua Pi. Kwa akishaona hizi za huku kwenye ecosystem zinatumika kununua bidhaa kwa GCV, na yeye kule anajua Pi zake ndo hizo hizo kama za huku ni the same, atakachokifanya atakataa kuziuza kwa bei ya chini, atataka kuzibadilisha kwenda kwenye fiat kwa bei ya GCV kule kule. So Pi Core team, kama ulikuwa unadhani sisi tunaoamini GCV, ulikuwa unadhani kwamba tunasubiria eti bei ya soko ndo ipande mpaka GCV, you are wrong on that. Hatusubirii bei ya Pi kwenye exchange market ipande mpaka ifike GCV. Hapana, tunajua kwamba Pi Core team they will activate source code, na hii bei ya huku kwenye soko itapanda yenyewe kuifuata GCV.